Wanawake mmetorosha wanaume zenu nyumbani. Mwanaume unamfahamu kabisa network yake ni shida. Ukivuruga kidogo inaungua fuse, inaungua vitu gani. Ndio unashangaa sasa anaanza kusearch search, anaenda mwisho anakamata mtandao mwingine kabisa ambao sio wa kwake. Kwa sababu gani? Ulivuruga network yake ya Safaricom. Sasa kakamata Airtel. Ana search data kupitia Airtel wakati yeye ni Safaricom. Kumbe mtandao wake umemvuruga. Ndio mmetorosha wanaume zenu nyumbani. Unaanza kusema mume wangu kichwa chake hakijatulia. Wewe ndio umekivuruga. Tangu umeanza kuwa jeuri, mwanaume ni masikini jeuri, hata kama hana hela, anataka heshima yake. Hata kama wewe ni bilionea, yeye hana nini, anavaa marapa, heshima yake anaitaka vile vile. Pesa zikae kwenye pochi yako, wewe ukae kwenye moyo wake. Anatamani wewe uwe mtu wa karibu yake. Sasa kiburi kinatoka wapi? Unaanza kumgomea kabisa, goma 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 kabisa. Kesho tuna semina ya wanandoa, ni kesho. Kesho asubuhi ndio tutaongea mengi, maana saa hizi najaribu kukava mengine yasijulikane kutoka huko nje. Sasa uje kesho ndio nitavaa miwani ya mbao. Sasa kwa faida ya wale ambao hawaji kwenye semina, ndio maana naongea haya, kwa sababu najua wengine kesho hamtokei, halafu ndio wenye matatizo. Kwa unapomfanyia kiburi mume wako, usifike unamkomoa. Mwanaume hajawahi kukomolewa, kwa taarifa yako. Kama kanisa la Deliverance litamnyima meza ya Bwana, atatafuta tukanisa tuingine huko. Kuna tukanisa hatuulizi meza, umebatizwa, hujabatizwa, wewe ni Mkristo, sio Mkristo. Ukiingia kwenye kale ka kanisa kana kushirikisha meza ya Bwana na mikate na kila kitu mpaka mwisho. Nasema haya ndio makanisa haya, akina Kokonyo yana mashariti yana nini, mimi nahamia kwenye hako kakanisa. Unamnyima mume wako wakati tukanisa tuko twingi tunatafuta washirika. Naongea na watu wazima, mnanielewa? Meza nayo isema ya kukumbuka kifo cha Yesu msalabani. Sasa we mama jifanye jeuri, ndio unashangaa mwanaume linarudi nyumbani wala hata.